Yeah, nashukuru. Maandalizi kama mlivyoona tumeanza na yamekuwa ni maandalizi mazuri sana kuelekea katika mchezo wetu wa away Algeria. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana tuweze kupata alama zote tatu. Tunatambua kama mchezo utakuwa ni mgumu, ni mchezo wa away na tunafahamu fika kwamba tukicheza dhidi ya Waarabu na hasa katika mechi za nje zinakuwa ni mechi za aina gani, lakini uzuri kwamba Simba tumekuwa wazoefu wa mechi za aina hizo. Kwa hiyo tunafanya maandalizi yote kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri.
Kwa namna ambavyo tutaenda kucheza ugenini, tutaenda kuchezaje kulingana na kwa sababu wenzetu mechi ya kwanza wameshinda ugenini, si mechi ya kwanza tumeshinda nyumbani, tunaenda kukutana nao kwao.
Na kikubwa sisi kama wachezaji kwanza tutaenda kwa mbinu, tutaenda kwa kumsikiza mwalimu wetu. Nafikiri mwalimu uzuri, tuna mwalimu mzuri sana, ana benchi la ufundi zuri sana ambalo litatuelekeza ni jinsi gani ya kwenda kucheza hiyo mechi ya ugenini. Kwa hiyo uzuri wenzetu wamecheza mechi ya kwanza na sisi tumecheza mechi ya kwanza. Kwa hiyo wao nafikiri wana video zetu, watatuangalia ubora wetu uko wapi. Kwa hiyo na sisi pia tuna video zao, tutaangalia ubora wao uko wapi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya maandalizi. Nafikiri yale ambayo wanatupa walimu wetu ndio yale sahihi ambayo tunataka tuende kuyafanya kule Algeria. Kwa hiyo naamini kwa maandalizi ambayo tunayafanya tutaenda kufanya vizuri.
Kwa nafasi na kundi jinsi lilivyo, tunaweza kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata.
Ya, kwa 100% hayo ndo malengo ya timu na hayo ndo malengo yetu sisi kama wachezaji, kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya ku qualify katika grupu hili. Kwa hiyo focus yetu ya kwanza ni kwenda Algeria kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu na kuendelea kuwa katika sehemu nzuri katika grupu. Asante.
Nahodha, mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Simba ipo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nadhani klabu ya Simba ina nafasi ya kurejesha makombe ambayo ameyakosa kwa misimu iliyopita.
Ya, hilo ndo lengo na tunashukuru mpaka sasa hivi tupo katika ndani ya malengo yetu, na kikubwa tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tuna maintain pale ambapo tupo, na focus kubwa ya klabu ni kuhakikisha kwamba msimu huu tunarejesha yale makombe yetu ambayo yote ambayo tumeweza kuyapoteza, lakini so far so good, mpaka sasa hivi tupo katika sehemu nzuri kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri na tunalinda kile ambacho tupo nacho mpaka sasa.
Ushindani wa namba ndani ya klabu ya Simba mpaka hivi sasa unaizungumza kwa kiwango gani?
Yaani ushindani ni mkubwa na ni jambo zuri, ni jambo la kupendeza kwa sababu ushindani unapokuwepo ndipo kikosi kinapozidi kuwa bora. Na uzuri ni kwamba mpaka sasa hivi unaona mwalimu akifanya rotation, kila ambaye anapata nafasi anaipambania timu. Nafikiri hayo ndo malengo ya mwalimu, lakini pia ndo malengo hata ya mabosi, niseme ya wakubwa zetu ambao wamefanya usajili, kuhakikisha kwamba kila mchezaji ambaye anamsajili anakuja kufanya vizuri, kuipambania timu. Na binafsi niseme tu kama kapteni wa timu nafurahishwa na hiki ambacho kinaendelea. Kikweli mpaka sasa hivi kila mchezaji ana perform vizuri, anaipambania timu na mpaka sasa kama unavyoona tupo katika nafasi nzuri ya malengo yetu ya msimu. Kwa hiyo niseme tu kama timu, kama wachezaji tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba msimu huu tunakuwa na matokeo mazuri.
Ushindani wa namba yako ambayo unacheza, namzungumzia Valentine Nouma, unamzungumzia pia kwa nafasi gani?
Ya, kiukweli ni mchezaji mzuri sana na ni mchezaji ambaye unaona kabisa ana perform na tayari anazidi siku inazidi kwenda, ni mtu ambaye ana adapt mazingira ya timu yetu, mazingira ya Tanzania. Unaona kabisa anakuwa ni mtu mwenye furaha na akipata nafasi ana perform vizuri, ni kitu cha kupendeza. Mimi binafsi najivunia na nipo proud na yeye kwa sababu ni mtu ambaye unaona kabisa anaipambania timu. Kwa hiyo tunahitaji wetu kama hao ambao kila siku wanapambania timu na malengo ya timu yaweze kutimia.
Timu kuongoza kwenye ligi kuu, pengine nyie kama wachezaji huwa inawapa pressure sana.
Hakuna pressure. Nafikiri pressure tu labda inayokuwepo kuhakikisha kwamba kila mechi tunapata matokeo ya alama tatu ili tuweze ku maintain pale ambapo tupo. Kwa hiyo focus ni kuhakikisha kwamba kila mechi tunafanya vizuri ili tusishuke pale ambapo tupo.
Tutoke kidogo huko, tuzungumzie namba ambayo unavaa kwenye jezi yako, namba 15. Ina maana gani kwako ama kwenye maisha yako?
Kwangu mimi kwanza ilikuwa haina maana. Nafikiri ni namba tu ambayo nilivyokuja Simba mwanzoni alikuwa anaitumia Shomari Kapombe. Nafikiri alivyotokaga, alivyokujaga kutoka Azam, alipokuja akakuta mimi naivaa, akaambiwa akabidhiwe tena, lakini Kwa sababu alinikuta mimi na nikamuomba niendelee kuivaa akaniruhusu. Kwa hiyo nafikiri pia ni baraka zake. Lakini kikubwa niseme tu kwamba namba hiyo imekuwa ni namba yangu ya bahati sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza kusema nipo katika nafasi nzuri na namba ambayo bado naendelea kuitumia na naamini ina bahati kwangu.
Kabla ya hiyo ulikuwa unatumia namba ngapi?
Kabla ya hiyo nafikiri namba ya mwisho kutumia nilikuwa natumia jezi namba 4 kipindi nipo Kagera Sugar. Yeah.
Na watu wengi wamekufahamu sasa kupitia kwenye namba 15. Ukiona tu 15 ujue Zimbwe Dunia. Umesema ni namba ya bahati. Kuna kitu gani ambacho labda imeimprove kwenye kile ambacho labda unakifanya?
Kwenye vitu vingi nafikiri imenitengenezea brandi kwa sasa hivi na brandi zangu ambazo zinatumia hiyo namba 15. Kwa hiyo naweza kusema kwangu mimi ni namba ambayo naendelea kuiona ni kama namba yangu ya bahati na namba ya mafanikio sana.
Zimbwe, tofauti na eneo la ulinzi, umewahi kucheza nafasi gani zingine before?
Ya, kwangu mimi nishawahi kucheza namba 11 lakini haikuwa ile official sana. Lakini hata kwa mtaani kwetu huko sometimes nachukuaga midfield au striker fulani bandia.
Striker?
Striker bandia, unajua striker bandia?
Yupoje huyo?
Anakuwaje?
Wanaitaga false nine, striker fulani hivi ya uongo uongo.
Post nine.
Unapitaga nazo hizo.
Eh?
Yamo.
Kaulize Sinza huko.
Magoli mangapi alikufikisha kwenye striker
Watakupa
Ubandia.
bandia?
striker bandia magoli mengi tu. Wapi?
La kistriker mtaani.
Ah, sasa la mtaani, lakini turudi nyuma kidogo, la mtaani mimi nishaitwa hadi Ronaldo.
Acha basi.
Serious. Hadi Lima.
Mwenyewe unatujaza sasa.
Original. Serious.
Kweli?
Mimi
Balaa ulilokuwa unalifanya.
nishaitwa Delima, nishaitwa Makamba na majina mengi.
Ya strike.
Acha basi.
Hata mbona uliacha ukachagua kuwa beki tena?
Beki ujue
Au ile mikiki mikiki na walinzi kama
hamna, ujue katika maisha wakati mwingine ujue unatokea sehemu gani, unajua. Kwa hiyo nashukuru ambapo nimetokea na ndipo sehemu ambayo imenipa jina.
Kwa jina yeye. Ulijisikiaje ulipokutana na mtu ambaye umechukua jina lake Shabalala kule Ivory Coast, mkabadilishana jezi, lakini pia ni kama akawa na appreciate unachokifanya kupitia pia jina lake?
Yeah, kikweli ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Moment.
Na ile siku ambayo ilikuwa kama surprise. Nafikiri ilikuwa tupo restaurant tunakula. Kuna doctor akaja akaniita, bwana unaitwa. Hakuniambia ni nani, unaitwa. Sababu sehemu ambayo tulikuwa tunakaa pale ilikuwa kama tupo timu zote South Africa ya. Timu kama sikosei kama 5 hivi ya Congo, Zambia, yes.
Kongo, Zambia, South
Kwa hiyo ikawa kama surprise, bwana unaitwa. Nilivyotoka ndo nikamuona. Yaani ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tokea pale tuka sasa ndo tuna ukaribu. Je, mwanzo haukuwa na ukaribu, nilikuwa tunatumia jina lake lakini sikuwa na njia jinsi ya kumfikia. Ya. Kwa hiyo siku ile ilikuwa kama bahati nikaona naye tukabadilishana namba. Ya, kwa hiyo sasa hivi tumekuwa na ukaribu sana, tunawasiliana na vitu vingine vinaendelea.
Kucheza Azam na kucheza Simba ni moja ya timu, zote ni timu kubwa umepita hapo, lakini mafanikio umeyapata ukiwa Simba. Ni klabu ambayo hata watu wana appreciate unachokifanya, mashabiki wanakuheshimu Shabalala, na jana tumeona umepewa zawadi. Unajisikiaje kama mchezaji ambaye umetumikia timu kwa muda mrefu, lakini pia watu hata kama Shabalala akikosea, sijawahi kusikia watu wakimzungumza vibaya?
Kwanza ni watu wana appreciate kile ambacho nafanya. Nafikiri uzuri mpira ni mchezo wa wazi, watu wanaona unavyojituma, unavyoipambania timu yao. Kwa hiyo haya yote ni mapenzi ya mashabiki kwa mchezaji wao. Kikweli nawashukuru na naamini wapo wengi ambao labda wanashindwa tu kunifikia kunipatia zawadi, lakini naamini dua tu ambazo wanazonipatia labda zinatosha. Nafikiri mpaka sasa hivi labda nalindwa na majeruhi, injury, nalindwa na injuries labda kwa sababu ya dua za wale ambao wananipenda. Kwa hiyo wakati mwingine watu hawakufikii tu kukupa zawadi, ila wanakuombea tu dua kwa kile ambacho unakifanya labda kwa mapenzi yao, kwa timu yao. Kwa hiyo kikubwa nawaomba tu waendelee kunisupport, waendelee kusupport timu yao na waendelee tu na mapenzi na timu yao, lakini na mapenzi juu yangu mimi, na tuendelee tu kuombeana dua kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi.
Wanasema ilishai kutokea timu kutoka South Africa, Kaizer Chiefs, lakini ni kama walipangua hiyo kwa ajili ya Simba.
Sijawahi kupangua, labda tu offer labda ikuwa ndogo hivyo, lakini naamini wakati sahihi, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Ofa.
Kwa hiyo anything can happen. Nafikiri Simba ni watu waungwana sana. Na inapotokea labda timu au makubaliano yamekuwa mazuri, naamini Kila kitu kitakuwa sawa.
Kwenda nje lakini.
Yeah, inshallah inshallah.
Mbuzi wamechinjwa?
Wamechinjwa na tunavyozungumza wako kwenye fridge. Kwa anayetaka kula nyama aje nyumbani.
Tunaalika.